Mjini kipenzi, sirani shiringi pepi, kupendana zamani ndo wanavyosemaga, wazuri ni wengi ila uongo mwingi pepi, wakishavyona vya ndani basi wanakumwaga, ndo maana ukichelewa dukani mieka moyo kana ni dunda. Nawaza asije mangi jirani akakuonga kilo ya unga. Oh. Mbaya zaidi sina kazi nakosa sentano kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche vyambe. Tumeumbiwa shida, maradhi ni chanzo mpaka wengi wadande. Niweke wazi ni kipi kinofanya unipende baby, baby love. Oh, basi niambie vipi unanipenda ingali sina
Waga ni kawaida, napenda kusema kwamba muziki right now ni kazi na umekuwa ni maisha. Watu wengi wanaishi kupitia sanaa ya muziki, vijana wengi wanapambana. Tunaelewa mitaani kuna vipaji vikubwa sana na kuna ambao wana uwezo mkubwa wa kuimba, lakini nafasi hawajapata au mtu wa kuwashika mkono na kuwapa nafasi kuonekana katika kiwanda hiki imekuwa ni ngumu sana. Wengi tunaona wameshikwa mikono, kina Harmonize, kina K-Tuga, Lava Lava, Ibra, wasanii wengi sana walikuwa wako mtaani, lakini kuna watu wakawashika mikono. Right now ni wasanii wakubwa na tunawafahamu sana. Right now kwenye meza yangu nipo na kijana ambaye nasema ni almasi ambayo ipo kwenye mchanga, mwenye kipaji kikubwa sana, uwezo uliopitiliza. Nikasema kuna haja ya kuwa naye hapa, niongee naye, tumsikilize uwezo wake tuweze kuuona. Naamini pengine kuna mtu yuko tu mtaani anaweza guswa na kipaji cha kijana huyu akamshika na kumpa nafasi. Nimesema ni almasi ambayo ipo kwenye mchanga. Kwa hiyo kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho kumsikiliza uwezo wake na kumfahamu vizuri kabisa. Niite Esco, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Na muda huu nipo na Rock, kijana ambaye kiukweli yuko na kipaji kikubwa sana. Mambo vipi?
Safi bro.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Asante, asante.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, shukuru Mungu.
Unajiita Rock, mwamba.
Yeah.
Jina lako unaitwa nani wewe?
Mimi majina yangu kamili naitwa Anthony Yohana.
Okay.
Yeah.
Lakini hiyo Rock ilikujaje? Kwa sababu ni jina fulani lazima uwe na misuli nini nini tukuone kweli mtu kipande cha mtu yani.
Jina Rock lilikuja pale ambapo nilipotaka kutafuta jina la kusema mimi nijiite jina gani. Kwenye kutafuta majina, kozi ya misukosuko ambayo unapitia changamoto za hapa na pale kwenye mziki, kwa sababu kuna watu wanashauri kwamba unatakiwa uwe ngangali, usimame, usitetereke huku na kule, uwe fanya kitu ambacho unakitaka na kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo nikaangalia katika majina lipi ambayo liko jina ambalo liko strong, nikasema Rock kwa sababu Rock ni mwamba.
Okay.
Yeah.
Sawa. Rock ama Anton, kama unafuatilia vizuri au kama ufahamu, alishiriki BSS msimu huu wa 11, lakini kwa bahati mbaya kufanikiwa kusogea mbele.
Yeah.
Of course ni miongoni mwa vijana ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana. So sijui ilikuwaje bahati kwa kwake ili kuendelea mbele.
Yes.
Na sasa hivi yuko mtaani tu, umeona eh? Of course ana tuseme ana mtu ambaye ana support muziki wake. Ana audio kadhaa lakini video hana hata moja, si ndio?
Yes.
Ana video hata moja na amekuwa akinisumbua sana, brother, mimi ni hivi hivi, unaona sina mwelekeo, unaona sioni mwanga.
Yeah.
Sasa nikasema namsaidiaje huyo? Hebu nimlete kwenu sasa muweze kuona uwezo wake. Na leo hapa hatutaongea sana, Hatuwezi kuongea sana, kikubwa nataka atuonyeshe ambacho anacho. Na nataka nimemleta hapa kwa ajili ya kuimba ili wadau mbalimbali wa Tanzania ambao wako ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, lakini pia ambao sio wa Tanzania waweze kuona talanta yake huyu kijana. Kwa hiyo bwana Rock, hapa leo hatutaongea sana, umeona, tutaongea kwa vitendo.
Yeah.
Nataka nikupe nafasi uimbe sana, umeona, uimbe sana na ili watu waweze kuona kama kweli wewe ni almasi ambayo ipo kwenye mchanga. Lazima atokee mtu aweze kuisafisha ili maisha yaweze kuendelea, si ndio bwana?
Yes.
Hujafikia wakati, bado ni mdogo, naamini bado ni mdogo, lakini pengine kuna ile nafasi nafika unakata na tamaa kabisa, bwana mimi siwezi kufanya hii kitu. Kwako haijatokea hiyo?
Aishatokea sana hiyo hali, kwa sababu kuna hatua unapofanya kama nilivyokuelezea bro kwamba sielewi, sioni mwanga, sielewi nianze wapi nimalizie wapi. Kama binadamu unafikia kipindi unasema mbona hivi haviendi sawa, mbona kuna hiki na hiki hakiendi sawa. Kwa hiyo unafikia hatua unakata tamaa. Kwa hiyo situation ishanikuta sana sana sana.
Okay. Sawa. Kama nilivyosema, hatuwezi kuongea sana kwa siku ya leo. Kwa hiyo nafasi hii naomba uzungumze na dunia kwa njia ya uimbaji. Yeah.
Okay.
Ni vipi naweza kunogesha furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya au nafanya unahisi nakosea? Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee? Maana imekuwa nongwa kisarika, unanambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo, mana bendera mama we, yeah. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni yeah. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mwanzo lisema na kuchengua, unanimisi hata kidogo, upoteze dakika au masaa, na ukasema mitateua. Na tena kwenye mechi na kiwasha misamata na shanga na zikata, mapenzi ya upepo, mana bendera mama we, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Basi slow tempo, namaliza sabuni yeah. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Mami leo unanzima data, mwenzako mtandao sije ukakata. Bila wewe siwezi mapenzi, na ukija kona cha utana cha utata. Rirudi kama zamani, penzi liwe shata shata, kuliko kunifanya kambumbu mwenyewe ukaniacha wengine ukafata. Oh baby why, aya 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 aya, oh baby why, aya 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 aya, mapenzi ya upepo, mana bendera mama we, mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi.
Okay. Tupe nyingine.
Okay.
Noma sana. Nipe nyingine, nipe nyingine.
Yeah. Okay.
Mikwako skwinga miguu, mikono hadi kichwa, kiufupi mazima, nikiamini wakufa kuzikana. Yani hoi sio nafuu, motuti kabisa na mashaka sina, nikiamini otengwa na Maulana. Mvumilivu la mbivu, nimengoja mpaka zikoza, nambulia maumivu, ingali sina kuniponza, sijui yangu stamilivu, kumnyenyekea kwaniponza, napambania utulivu, mwenzangu chuki anaikoza, sikukufuta tu machozi, lipolia lilia na wewe. Sambona nilipa majonzi, yani stresi mapombe nilewe. Uwendo wangu Yesu mkombozi, sambona Petro naniacha mwenyewe.
Nikose usingizi na njozi ndo furahi. Okay sawa, sunataka nitukanwe, ongeza ongeza bado nidhalilishwe, ongeza ongeza bado nikose pa kuificha sura, marafiki wanicheke waning'ong'eroki, ongeza bado.
Okay, noma sana hizo ni cover. Sasa ameimba nyimbo za wasanii wengine.
Okay. Yeah.
Ambacho kijui Rock ana uwezo wa kuimba, ana uwezo pia wa kuandika. Kwa hiyo right now nampa nafasi ya kuimba nyimbo zake mwenyewe ambazo ameandika mwenyewe. Kwa hiyo muda huu tupe za kwako mwenyewe yani.
Yeah, okay.
Yeah.
Nilimwamini nikampa 100% ya upendo wangu, nikala na yamini ya kwamba kufa kupona yeye ndo wangu. Oh, oh, oh. Nilipanga twende kwa wazazi, baba mama tu waweke wazi, ili mradi nao wawe radhi, penzi letu lisiwe batili. Oh, kwa kujua nimepata mpenzi, mpenzi ambaye atanienzi, kumbe hana maana mshenzi, mshenzi tapeli wa mapenzi. Langu kosa sikufikiri fikiri kwamba ipo siku atanitenda, moyo amejaa taperi taperi, wangu kaongezea kidonda. Nilijona ninapendwa, ninapendwa, mapenzi koleze, kumbe natendwa. Wabaya ni maswaiba, maswaiba zo nyingi shemeji, kumbe wanatenda ufuska. Oh, oh, ufuska, yeah, wanatenda ufuska. Yeah, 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 ufuska. Oh, wanatenda ufuska.
Yep.
Okay.
Yo.
Hiyo ni ya kwanza eh.
Yeah.
Sawa, twende kwa nyingine.
Okay, nyingine.
Mapenzi koleze unonipa yamenifika hapa. Acha nikueleze mamito, kwako natapatapa. Ah. Mapenzi koleze unonipa yamenifika hapa. Acha nikueleze mamito, kwako natapatapa. Umenifunga funga pingu za mapenzi, kwako sioni sisikii, yani nimekuwa zuzuru kisijiwezi, moyo wangu umeufunga mshipi na vimacho vya goroli kama mzungu wa Harmonize mautundu. Baby ukija na chemi nitavunja chungu, utanifanya ni mkufuru Mungu, yani kwako mina ng'ang'ana ng'ang'ana, Roki mina ng'ang'ana ng'ang'ana, mwenzenu mina ng'ang'ana ng'ang'ana, nasema mina ng'ang'ana eh eh.
Yeah, hapo tunaimba tu verse ya kwanza na chorus, maana sijakaipiga yote hapa watu mkaiba, au sio?
Yeah. Yeah.
Unasikiliza sauti yake jinsi ambavyo anaimba inavyotoka. Anaimba live hapa. Hii sio studio, hajarekodi, lakini unaona kabisa sauti ilivyokuwa tamu. Unapata picha kama anakwenda studio alafu inarekodiwa vizuri, unapata mziki mzuri kabisa. Nilikwambia ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba sana, yani unajua anaimba lakini pia ana uwezo wa kuandika na mmemsikiliza hapa. Na kama nilivyosema, leo sitazungumza sana, yeye tu ni kutupa nafasi, kutoa nafasi kwa watu kumsikiliza sauti yake na kuweza kuona uwezo wake.
Yeah. Nina salamu zako toka kwa baba na mama, kaka na dada wanakusalimu sana. Lini utakwenda nyumbani? Amekumisi na bibi, mjomba, shangazi wanakupa hai sana. Halafu mekuja nazo zawadi toka kwa mama yangu, yeah. Vitenge na doti ya kaanga toka kwa bibi yangu. Atakuja anti anasema kwa ajili yako wewe tu, na baba nataka mjukuu eh. Oh, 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 oh. Sidhani kama nitawahi kupenda mwingine kama wewe, we pekee chanda chema maikwini wa Milele. Uo, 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 kanderia, kanderia we, nakupendaga sana kanderia we, twende kwa baba na mama kanderia we, tuzae nako kamwana. Tukapeleke kwa baba kanderia we, nakupendaga sana kanderia we, twende kwa baba na mama kanderia we, tuzae nako kamwana. Tukapeleke kwa baba.
Yeah, noma sana, noma sana. Hiyo inaitwaje hiyo?
Hiyo inaitwa Kanderia.
Kanderia.
Yeah.
Sasa Anton ama Rock ameimba sana, amesikiliza, amepiga cover hapo, lakini pia akaimba nyimbo za kwake mwenyewe. Mkiiba tutajua, maana ameziimba hapa nyimbo zake, na hii ni ukumbusho.
Na ukumbusho, yeah.
Tukisikia sehemu nyingine tu tutajua umeiba nyimbo ya kijana.
Yeah. Mashahidi wapo.
Mashahidi wapo, watazamaji wa SNS. Kwa hiyo naamini hakuna ambaye anaweza fanya hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mmemsikiliza hapo. Nataka nijue sasa kama mtu angependa kutafuta kwenye social media, namaanisha Facebook, Instagram, kote huko wanakupataje? Lakini pia kama unayo account ya YouTube hauna? Ay, bado, kwa sababu hiyo video pia si bado, sio?
Akaunti ya YouTube sina bado, bado, bado sana.
Kwa hiyo tunafungua baada ya kuyapata video. Kwa hiyo Instagram wanakupataje?
Instagram natumia Rock Scott, natumia Rock TZ1.
Okay, ambayo inaandikwaje?
Ukiandika official Rock TZ 1 underscore ni official Rock TZ 1 ya moja, yeah.
Spelling. Hakuna underscore kuna nini? Okay. One moja kabisa.
Ni official Rock TZ 1.
Okay. Okay, na kule Facebook
Facebook sipo.
itabidi pia uwepo, unajua eh. Sawa. Kwa hiyo nafikiri mmemsikiliza hapo. Hapa nawaga kama unaweza fikiria cover nyingine ya kufunga ili dimba sio mbaya vile vile.
Inatosha, inatosha hizo.
Tosha, sawa. Kwa hiyo nadhani mmemsikiliza vizuri. Ameimba hapa na nilisema hii ni almasi ambayo ipo mchangani. Lengo kabisa ni kumleta kwenu. Tunaelewa mtaa una vipaji vingi sana, wengi wana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini nafasi tu inakuwa ni ngumu, unajua. Kwa hiyo watu kama hawa huko pia kwako wako wengi sana, unaweza kuwasaidia. Lengo kubwa ni kukuza sanaa yetu, lakini pia katika kiwanda hiki ni vyema kupata watu wapya kila siku, kuwa na wasanii, kuongeza damu changa inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo Rock kama unavyomuona ni mtu ambaye anapenda kazi yake, anapenda mziki, anaamini mziki ndio kila kitu kwenye maisha yake. Hana kazi ambayo anafanya yote ile zaidi ya kutegemea mziki. Bado ni kijana mdogo na anaamini katika ndoto yake. Kwa hiyo unaweza kumshika mkono kwa nafasi yako, si ndio? Sawa. Lakini namba ya simu ni unaweza kutaja?
Namba ya simu ni 06 74 08 33 02. Hiyo ndo namba yangu ya simu na ndo namba yangu ya WhatsApp ambayo natumia WhatsApp.
Na okay, kwa hiyo unaweza pia ukamcheki huko, ukamshauri mawili matatu. Lengo ni kumpa tafu, au sio bwana? Mimi hapa ni Esco, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa kuwa nami na nategemea kuona support kubwa kwa Rock. Baki na sisi.